Ulimi ni kiungo chenye nguvu zaidi katika mwili wako, licha ya kuwa na miguu, mikono na misuli ya kufanya kazi au kupigana. Hii ndio maana kuna mzee aliyewahi kuniambia hapo nyuma kwamba ulimi ni sumu kali. Sema nyakati hizo nilikuwa mtoto sana kuelewa misamiati. Unaweza kutumia upanga au kisu kuchinja mtu mwilini, lakini ulimi unaweza kumchinja nafsi yake na kumwangamiza kabisa. Sasa licha ya ulimi kutokuwa na mfupa hata mmoja, pia ulimi unaweza kuumiza moyo na kusababisha mauti. Inakuwa hivi kwa sababu ulimi unatoa maneno, maneno yanachangia vitendo, halafu vitendo vinazua hisia. Sasa ulimi ndio silaha kubwa zaidi yenye uwezo wa kujenga chuki na kuzua rapsha mahali popote. Kwa hiyo unapojieleza kwa kutumia mdomo au maandishi, basi jua kwamba hilo ni dua litakalotokea baadaye. Kwa kutumia ulimi wako unaweza kuvutia utajiri au chochote unachotaka kwa maneno yako mwenyewe, ambapo nitakwambia nini cha kusema mwisho wa somo hili. Ulimi una uwezo wa kuvunja ndoa yoyote licha ya kuwa imedumu miaka mingi. Ulimi unaweza kufanya jamii ikupende au ikuchukie bila sababu ya msingi. Hii ndio maana watu wengi hupenda kuongea mambo mazuri yenye busara, hasa wanapokuwa katikati ya watu wenzao, lakini wanapokuwa peke yao ni tofauti kabisa. Kufikia hapo, natumai hata wewe pia umeanza kuelewa ni kiasi gani cha nguvu ulichonacho kupitia ulimi wako. Ndio maana mimi hujitahidi sana nizungumzie kwa mazuri, maana mabaya ni laana, hasa maneno yanayotoka kwa wazazi. Jiulize, mamako au babako anakuzungumzia vipi wakati huu? Na pia wewe mzazi unanitazama sasa hivi, unafaa kuwa makini na ulimi wako unapozungumzia watoto wako. Kumbuka wewe ni Mungu wa pili kwa watoto wako, na maneno yako yana nguvu zaidi juu ya watoto hao. Hii ndio sababu laana ya mzazi inaweza kukufanya wewe kufa maskini japokuwa unafanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo sio vizuri kabisa kwa mzazi yoyote kumrushia mtoto wake ya matusi kama vile mbwa, ng'ombe, malaya au matusi mengine ya ajabu. Kabla tumalize, endapo unahisi umejifunza mawili au matatu, tafadhali bonyeza kitufe kilichoandikwa like hapo chini na usisahau kusubscribe iwapo wewe ni mgeni katika chaneli hii. Asante na Mungu akubariki leo hadi milele. Kwa heri.